Kwa majina ni Ibrahim Mwangi, na ni shida imetupata kwa boma hii, na ni shida ya mtoto wetu kuaga dunia, na akawa ametupwa pahali kwa choo.
Hiyo siku nilikuwa kazini, nikaenda kazini na kurudi, nikapata mtoto wangu alikuwa anacheza na mwingine hapa rafiki yake. Nikapata wakati nilipotoka kazini nikapata mtoto hayuko. Sasa kuja kwa nyumba niangalie mtoto nikapata kweli mtoto anakosekana kwa by saa 11 ndio tulianza kutafuta huyo mtoto. Kaenda hapo kwa kanisa tukagonga konga. Mara ya kwanza wakataka kufunguliwa, ya pili nikamuuliza, si huyu mtoto anashindanga hapo kwa kanisa? Akaniambia alikuwa hapa kitu kama saa 6 na mtoto huyo kijana akaniambia ajulikani ako wapi. Tukaanza kuzunguka kwenye hii kaspidi kwa manyumba na manyumba, kaangalia mtoto karibu na jirani wangu hapa kwa hii plot. Tukazunguka kamuda kamuda, tukatafuta mtoto mpaka tukafika saa 3. Tukaona sasa imefika masaa ya curfew, wacha turudi kwa nyumba. Sasa nikaomba Mungu sasa ili anifungulie njia. Kapigia kazi simu akaambia mtoto asipoonekana mwambie achukue picha twende tuoleshe pale inatolewanga pale photocopy. Sasa mimi kushughulikia mambo ya mtoto nikachukua picha nikapeleka nikaenda kuripoti kwanza kwa post office pale kwa Theuri. Alafu nikarudi tena nikaenda kwa chief nikaandamana na vile kwa sheria vile inafaa. Niambia akanichukua namba yangu ya simu ndio afuatilie mtoto. Sisi tuanze kutafuta mtoto pande hii ya chini. Sasa mtoto kitu kama saa 10, kitu kama saa 11 ndio kasikia mambo ya kwamba tukae kwanza, tukae hapa kwa sub chief kwanza, kitu kama saa 10 tulipoenda kurudi tena peleka ripoti yetu tuliyopata, tukasema mtoto alikuwa na msichana mwingine alikuwa anakuja hapa. Kaambia msichana, wewe tutaandamana na wewe uende utuonyeshe mtoto mahali hako. Sisi alikuwa kwa hiyo hapo kwa chief kitu kama saa 11 hivi. Kasisi akatuambia tunyamaze. Hii mambo tufuatilie pole pole.
Pole pole.
Kufikia jioni ya Monday ya hiyo Tuesday ndio tulipata gari za polisi zimekuja hapa, tukajiuliza ni nini, hatuelewi sisi, tumekuja karibu na hiyo kanisa. Na kufuatilia tukakuta wazee wa kanisa wakakuja mpaka hapa kwangu, na mimi mwenyewe wakanielezea shida ile imepatikana na mtoto wamempata. Alikuwa amebakwa na mtu, alikuwa amejaribu kubakwa na mtu mmoja na alikuwa amepewa hapo kanisani. Lakini huyo jamaa huwa ni mgeni, hajakawia hapo kwa hiyo kanisa sana. Yeye huwa ni mgeni mgeni. Na alikuwa amepewa mahali alale. Mwenye alielewa kile kimeendelea juu hiyo Monday, huo mtoto huwa amezoea kwenda hapo kanisani kila siku.
Na anarudi.
Akienda anaenda na anarudi. Sasa ikawa huwa na ako hapo. So tulikuwa tunajua tu huwa anaenda hapo na anarudi.
Anarudi.
Lakini hiyo Monday hakurudi. Hakurudi. Lakini hiyo ndio territory sasa na huo mtu ndio alikuwa within.
Yake.
Na yeye amepewa nyumba nyuma ya hizo kanisa. Huwa alikuwa amesaidiwa pahali ya kuishi. Na saa ile tulirealize ati kuna mambo inaenda, wazee wakakuja kwa nyumba wakanielezea, nikajipa nguvu na nikaenda nikaona mtoto. Alikuwa ametolewa nguo, hana nguo, amechomwa na moto kutoka hapa, amebaki kutoka chini. Vile nilifuatilia wakati alimbaki masaa hiyo, masaa mchana mchana, alimficha kwa nyumba na nyuma.
Kwa nyumba.
Sasa hiyo usiku, sasa juu usiku, wajua ni Monday. Usiku saa ile tunamtafuta naye alijaribu kumchoma usiku ndio afiche evidence.
Oh.
Naye mtoto akakataa kuchomeka.
Okay. Kuchomeka.
Ndio akabeba akatupa kwa choo.
Akakataa kuisha.
Kwa choo.
Askofu mwenye hiyo kanisa alifika asubuhi. Akakutana na huyo jamaa akamwambia anataka kwenda. Akamwambia usiende kwanza, nikutafutie vile hata kama nikakitu we ukienda. Naye akarealize, akaona pieces za moto ile kuungua kwa blanketi, akajiuliza ni nini, kwani huyu alikuwa anafanya biashara gani hapa? Sasa yeye ndio alifuatilia kwa haraka, wakati aliconfuse huyu mtu ataenda na hapo mpe busi chakula kabla nikutafutie kitu uende.
Kawa sasa anataka kuchunguza ni nini mtu alikuwa anafaa. Ndio akaona moto na kama huyu mtu alikuwa anavuruta kitu chini. Ndio akafuatilia hiyo ma pieces za jivu. Akaona na mtoto ametupwa kwa choo ya hiyo choo mbeleni ilikuwa imefungwa, imefunguliwa na mtoto ametupwa huko. Ndio akachukua jukumu ya kwenda kutafuta polisi ndio watoe mtoto kwenye shimo ile.
Sasa nikaanza kusikia maneno kama mtoto alikuwa ametupwa kwa choo, akatolewa, akachomwa, akarebiwa na akanyongwa. Sasa baba Danu kuchukua mambo kama hii, mimi nilikuwa hapo kwa nyumba, mambo kama hayo, na yeye akaniambia amefuatilia sana kupeleka kuandamana na gari ya polisi kupeleka mwili Mama Lucy. Sasa ile inafaa ni kuomba Mungu na kufuatilia mambo kama hayo, kwa ile mambo ambayo mimi sikuelewa vizuri vile ilikuwa. After kwa ile vitu za kuambiwa ni kuambiwa, lakini inafaa mtu understand vile anaweza fanya kitendo kama hiyo si kizuri, kwa hiyo ni mtoto mdogo sana ambaye hana dhambi mbele za Mungu.
Sisi tumejaribu, mheshimiwa wetu ametusimamia kidogo na mambo ya mochari hapa. Na akatupigia simu akasema yeye atalipa bill za mochari na hii ya postmortem. Sasa saa 6 tunarudi hapo, saa 6:30 ametupigia simu turudi tuchukue postmortem. Yaani tuelewe postmortem mambo hiyo tuliwacha jana ikifanyika. Sasa postmortem ikifanywa ndio kesi vile kama nitakuwa. Ameshikwa, yuko katika kituo cha Buruburu cha police station.
Okay.